Bongo Trendy TV.
Moto ule ule.
Moto ni ule ule mzee baba, Allah pekee ndiye anayesimama na mimi.
Okay, sawa. H Baba, kwenye interview ya Diamond aliweza kuhojiwa na alisema kwamba yeye kumshindanisha na wasanii wengine wa kibongobongo ni kama kuwaonea wasanii wengine wa kibongobongo kwa sababu hawamwezi kipromotion, na alisema kuna baadhi ya wasanii wametoa album lakini hazina hit song hata moja, na kuna mwingine pia ametoa album ambayo ina hit song moja. Alikuwa anazungumzia kuhusu High School ya Harmonize, lakini pia pamoja na King, the One Only King ya Alikiba. Ukweli uko vipi? Ni kwamba Diamond hataki kushindanishwa na msanii yoyote, ni kama tunawaonea kuwashindanisha?
Diamond kwa level aliyofikia sasa hivi,
Ndio.
yani kaishajijua yeye ni nani na anatakiwa asimamie wapi.
Okay.
Alichokiongea yeye si kwamba amemtukana mtu ama kamuongelea mtu ama kamdisi mtu, kajizungumzia yeye binafsi. Heshimu sana mawazo ya mtu binafsi.
Ndio.
Mimi kiukweli alichozungumza anaheshimu mawazo yake na anaheshimu alichozungumza, kwa sababu kila msanii atazungumza hivyo hivyo, kwa sababu hatua aliyofikia Nasibu sasa hivi ni hatua kubwa. Tuongee ukweli, kama alizungumza kuna watu sasa walitoa kazi hazijafanya vizuri, yeye ndo kaona ni maoni yake. Mbona watu Instagram yani wanaweza, yani kama mimi tumetoa EP, wanaweza kuja kusema watu hata 100,000, lakini mimi tu nikawaambia bana, kazi yangu ni nzuri, lakini 100,000 wakasema sio nzuri. Kwa hiyo issue si kubishana, issue ni kubishana kwa hoja. Kama mtu kaongea basi, kama wewe unahisi kusema wewe, nenda kajibu, lakini yeye hajataja mtu, kajizungumzia yeye binafsi. Allah kampa kipaji cha kuzungumza maneno mazuri, kazungumza pointi nzuri, na Allah kampa kipaji cha kuwa na subira kwenye maneno. Yaani unaweza kumfanyia kitu leo yeye asiseme leo, akakaa hata miezi 6 7 ndiye akaja akazungumza. Respect kwa hilo, kwa sababu ana uwezo wa kuvumilia, ana kifua. Kwa hiyo kwa hali na hatua alionao sasa hivi Bwana Nasibu yuko vizuri kwa upande wake, yuko poa kwa upande wake, na EP yake ni kali. Sasa kama imefanya vizuri na yeye katamka imefanya vizuri, haina haja kumpinga. Mimi mwenyewe nasikiliza EP yake, mimi na EP yangu inafanya vizuri dukuduku, lakini mpaka sasa hivi hapa nilikuwa nasikiliza Oka ambao amefanya yeye na Mbosso. Kwa hiyo haya ni maisha mapya mzee baba, kama kasema wewe heshima wazo yake. Yeah.
Sawa bana, H Baba, mimi nafikiri tumepiga stories za kutosha. Harmonize ametoa Bakhresa na watu walikuwa wanazicomplain hizi Bakhresa na Foa, imekuwaje kuwaje watu wanazicomplain, lakini ngoma ya Bakhresa unaionaje kwa Harmonize, mdogo wako huyu ambaye ulikuwa unamsupport kipindi fulani, lakini still pia umesema unazidi kumsupport. Bakhresa unaionaje?
Watu wasishindanishe nyimbo ambazo hazifanani. Sawa, Bakhresa ni Bakhresa na ule wimbo ni mzuri, kaimba yeye katika maadhi yake yeye, kafikisha message yake yeye kwenye maudhui ambayo yako sawa kabisa kwake. Mimi nimeipenda ile ngoma, ni nzuri.
Okay.
Ni nzuri, nimeipenda ile ngoma, ni nzuri. Kiukweli kama mtu kafanya kazi nzuri, mimi wana support na nitasema hii kazi ni nzuri. Kama ni ovyo nitasema ovyo, kazi yake ni nzuri. Lakini wasishindanishe kazi yake yeye na ngoma labda ambayo kaimba Diamond pamoja na Zuchu. Hapana. Ushindani wa hivyo haupo. Wawe wanaangalia kitu ambacho watu wamefanya kwa wakati huo. Kwa hiyo ushindani wa hivyo haupo. Diamond ni Diamond, Harmonize ni Harmonize. Watu wasilete hivi vitu, sababu mtajikuta nyinyi mashabiki ndio mnachekwa, kwa sababu nyinyi mnadili na watu ambao wao wakikaa wanapigiana simu na wanaongea.
Kwa hiyo Harmonize na Diamond wanaongea H Baba.
Nyinyi huku nyewe mnakaa kushadadia vitu ambavyo havipo. Hakuna, sisi wa Tanzania hatunaga mabifu ya kijinga, sisi hatujafikia hatua hiyo. Ndio maana hujui kusikia tumepigana risasi. Hatuna bifu la hivyo. Wenzetu mimi sioni Diamond na Alikiba na Harmonize wanazungumza, wanapiga story. Nyinyi mashabiki ndio mnatakiwa mkae upande zenu wenyewe. Kama umechagua kuwa upande wa Harmonize, kaa na Jeshi. Kama umeamua kuwa na Wasafi, kaa na Diamond Platnumz. Kama umeamua kukaa na Kings Music, kaa na Alikiba. Lakini nyinyi ndio mnajichanganya, unataka huku, unataka huku, unataka huku, unataka kote kuhusu nini? Kaa na msanii wako. Wasanii sisi tunazungumza, tunapigiana simu, tunapiga story kawaida. Haya mambo yenu ndio maana juzi umemsikia alimtaja yule jamaa wa Kigoma yule. Anajipigisha simu sana kule. Simu ni nyingi. Na yule ndio anayetoa kodi zote za Konde Gang. Anatoa kodi zote za Konde Gang. Yeye ndiye anatoa kinachoendelea, kwa sababu anampigia simu sana Nasibu, anamsumbua sana Nasibu. Anaomba kazi za kuwa mtangazaji pale, anaomba kila kitu yeye, anaomba yeye kila kitu, anaomba yeye. Utaombaomba mpaka lini?
Bwana Mwijaku anaomba nafasi Wasafi bwana kama mtangazaji.
Hiyo ni kila siku anaomba. Mimi namuombea kwa Allah ili afanikishe aende kufanya kazi pale. Atapata hela.
Inshallah, tuseme inshallah.
Inshallah namuombea kila laheri akifanikiwa hilo, sababu anamsumbua sana masimu mengi, apunguze simu, kufanikiwa atafanikiwa kwa uwezo wa Allah pekee.
Okay. Sawa bana, tupiga stories za kutosha, labda kuna wale watu ambao wanahitaji nakala zako za EP yako, eh? Au sio? Kuna wale ambao wana DVD, wana nini, wana nini, utaratibu umeweka vipi na vipi kuhusu video? Mimi nimesikiliza EP yako all the time. H Baba 2004 bwana, tumemwongeza kidogo chumvi, amekuwa mtamu zaidi. Kama ungekuwa ni embe basi ungekuwa na ile chumvi ya Kizanzibari. Hebu waambie watu ambao wanataka kupata EP yako kusikiliza.
Mimi nataka niwaambie tu waendelee kusupport muziki mzuri.
Ndio.
Mimi sina tatizo na mtu yoyote, support kazi yangu. Kazi yangu mimi, EP yangu ni dukuduku. Sina neno. Yaani dukuduku langu mimi nimeitoa kupitia kazi.
Okay.
Sijamsema mtu, sijazungumza kuhusu mtu, na wengi walijua nitaenda kutukana.
Okay.
Sijatukana, sijamsema mtu.
Ndio.
Dukuduku la kwangu mimi nimelitoa kupitia EP yangu mimi moja kwa moja. Kwa hiyo kasikiliza EP ndio utaelewa kumbe H Baba alikuwa na dukuduku hili. Si kwa kumtukana mtu. Na kamwe mimi sijawahi kumtukana mtu.
Ndio.
Ila kuna muda maudhi yanazidi uongo, watu wanataka kutumia uongo kuaminisha watu uongo kuwa ukweli. Hicho kitu ndio mimi sikipendi. Yes. Mimi naomba tu watu waendelee kunisupport.
Ndio.
Wawe na mimi na waendelee kuwa na mimi. Na ninachoshukuru kuna zawadi tayari sasa nishatumiwa kutoka Dar, nimetumiwa zawadi kubwa sana.
Kutoka kwa Diamond.
Nimetumiwa gari aina ya Crown Athlete, nimetumiwa kama zawadi. Big up sana kwa aliyetuma zawadi, nitakuja nimtaje, lakini big up sana kwa sababu gari ishafika. Imetulia, imetulizana.
Crown
Lakini namshukuru.
Crown mpya inawaka.
Crown pie pie pie. Ishaingia tayari.
Bwana,
Kwa big up kwa wale wote walionaombea. Big up sana mimi, yani nitakuja niwataje wote, lakini big up kwao, mimi nasema respect sana. Issue kubwa ni heshima tu. Wasanii tuishi kwa heshima. Nidhamu ndio kitu kikubwa sana. Mheshimu kila mtu, usimdharau mtu usiyemjua na unayemjua. Unaweza kumdharau H Baba, hujui mimi kwetu tuna ng'ombe wangapi. Unaweza kusema H Baba hana kitu. Mimi na kati mimi ng'ombe mmoja ni milioni 1. Kwa hiyo mimi usidili na mimi kwa sababu mimi nadili na wewe kwenye maisha ya burudani ya muziki, sio maisha yako wewe kuja kunitukana mimi. Unijui, unifahamu.
Sawa.
Ndio maana mimi huwa napenda mtu ni support kwa kazi yangu, lakini usije kumtukana mtu ambaye humjui.
Ndio.
Ndio kuna unajua haya maisha yanatesa sana. Leo unaweza kuwa unakaa kwenye mtandao kumtukana mtu, hapo labda una miaka 16 au 17 au 18, unayemtukana kumbe baadaye mama yako akuja kuambia ndio baba yako mzazi.
Bwana.
Utajisikiaje?
Mita nyuma kweli kweli, haiwezekani mtu ambaye anamtukana ndo baba yangu. Sura nitaiweka wapi mimi? Na yale matusi jakinirudia itakuwa balaa.
Ndio hicho kitu, na ndio maana mimi wale wote wanaonitukana mimi watu sana nasema Allah wasamee hawa, hawajui kutenda.
Inshallah, inshallah Allah atasamehe.
Mimi huwa nasema tu Allah wasamee watu hawa wajue tendao. Mimi sifa ya kwanza ambayo nataka nikwambie tu mdogo wangu ambao huijui.
Ndio.
Cha kwanza mimi sina tamaa.
Kabisa kabisa.
Cha pili sitamani cha mtu, natamani cha kwangu.
Wasukuma ndio hapo hivyo wanasema.
Yes, cha tatu sivuti bangi wala sivuti sigara wala sinywi pombe. Akili yangu iko vile vile.
Yaani Baba taratibu kidogo, nitoka ulipoanza muziki mpaka hivi sasa, unajua kutumia hivyo vitu kabisa.
inazidi kuongeza madini. Sijawahi. Na ndio maana unaona mimi hata skendo za wanawake sina. Sasa mimi na watoto 11. Na juzi nimepata wawili tena na watoto 13.
Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo swala la watoto watu yani huko ndo muhame kabisa, hakuna mtu akushindana na mimi.
Mwamba kule Mwamba kabisa.
Watoto 13. Yani waniache kabisa. Kwa mimi kitu ambacho kimeniweka mpaka kuwepo na nguvu zangu haziwezi kupotea kwa sababu situmii kilevi cha aina yoyote. Na sijawahi kwenye maisha yangu yoyote tokea nazaliwa mpaka nakuwa, sijawahi kuvuta bangi, sijawahi kuwa mlevi, na sijawahi kutumia hata kilevi cha unga, wala kuwa na tamaa na kitu cha mtu, wala kuwa na ile sijui yani zile shobo za kijinga kuhusu mali za mtu.
Kabisa.
Mimi hiyo sina hiyo. Huo muda nishasahau, kwa sababu mtu azia saa fulani labda ameona gari yangu nzuri, mimi magari naendesha kila siku, tena magari mazuri zaidi. Mtu labda si jamaa, sijui anaona mimi napokaa pazuri. Mimi sio kukaa wala sio kupanga, na nyumba zangu na wapangaji pia, na mama yangu nimempa zawadi ya nyumba. Sasa jiulize, huyu msanii ambaye show zake ni chache, katoa wapi pesa za kumjengea mama yake nyumba nzuri, location kali? Sababu location nyumba iliyopo tu Ukiuliza kiwanja bei ni sio chini ya milioni 60, milioni 80, milioni 70. Kiwanja tu, bado nyumba. Kwa hiyo ni heshima kubwa ya maisha yangu mimi. Pesa zangu sijatumia kwenye vilevi wala kufanya upuuzi. Sasa mimi sio limbukeni wanawake.
Okay.
Hakuna mimi kwa sababu kwa wanawake hakuna toleo jipya ambalo mimi ikanishangaza nikaanza kutoa macho. Siko huko. Nipo kwenye kuheshimu wanawake kwa sababu mimi nimezaliwa peke yangu.
Ndio.
Ushaelewa? Mimi nimezaliwa peke yangu, sina mdogo wangu wala sina dada, sina kaka. Mimi niko peke yangu. Unaponiona niko peke yangu kwa baba na kwa mama, niko peke yangu.
Na H Baba, Ulikuwa ni mtoto wa kishua bwana enzi hizo, story ambazo tunazo.
Kwa hiyo naheshimu. Haijawahi kukata hiyo. Yaani ndio maana mimi nikitaka hata VA na uwezo tu nikaenda tu kwenye familia yangu nikazungumza kitu, nikaambia swaga ng'ombe 100. Nikiswaga ng'ombe 100 nikajua milioni 100 na kitu. Sasa mimi huko sipo, mimi natafuta vya kwangu sasa hivi. Vile nitakuja kukutana navyo baadaye. Sasa hivi natafuta vya kwangu.
Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba tusionane juu juu. Heshima ni kitu kizuri, mheshimu mtu ndio kinachonilinda mimi. Mimi naheshimu kila mtu mdogo wangu. Kwenye maisha yangu yote naheshimu kila mtu. Alafu mimi ukinisikia mpaka nasema au namsema mtu, ujue huyo mtu ana matatizo na amenikosea kweli kweli. Sasa mimi ni mvumilivu sana. Katika wavumilivu wasanii ukiwaweka hata tuwe wangapi, mimi ni namba moja kwenye kuvumilia. Ila nikiishaona unataka kuleta dharau na unataka kupitiliza, hutoniona na nitaongea ukweli, kwa sababu mimi simuogopi mtu yote, namuogopa Allah pekee aliyoko juu, simuogopi mtu yote.
Sawa H Baba. Bana H Baba, mimi nakushukuru kwa time yako. Nafikiri tunakuja lini da vile kushuti video zetu kumalizia katika EP zetu dukuduku?
Dukuduku nilikuwa juzi hapo da. Yaani siku hizi nakuja kama vile, yaani nakuja sijui nikwambieje. Yaani nakuja nimekuja nimefanya zangu video nikarudi zangu Mwanza. Unajua Mwanza pazuri sana. Mwanza ni pazuri sana. Yaani mimi huwa napenda kuambia vijana. Kijana yoyote anayetaka kunyanyuka kimaisha, maendeleo na nini, akija Mwanza anainuka chap. Mwanza ni sehemu ambayo ina fursa nyingi sana. Karibuni Mwanza, kuna fursa nyingi sana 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 sana. Sana na sana. Muulize mtu yote kama una ndugu yako yuko Mwanza, mwambie njoo Dar. Atakwambia siji Dar. Atakwambia wewe njoo Mwanza.
Kwa bahati nzuri huko ni kwetu Msukuma na nafahamu ile jambo sio geni kwangu.
Kwa hiyo bana, Mwanza ni pazuri. Mimi nafanya biashara zangu huku za magari, biashara zangu za kilimo, sababu nalima. Majuzi nimeingia sasa. Nasubiri tu sogee sogee miezi ya baadaye hapo nikavune na mimi nipate chochote kitu, lakini namshukuru Allah. Mimi huwa napenda kujipambania mwenyewe, sipendi sana kumuona kijana mwenzangu ama kuona kijana mwenzangu anateseka au mtu anamuonea. Ndio maana mimi nikiona mtu anaonewa huwa napenda kuingilia sana. Kwa hiyo sasa hivi mtu anapoona labda, mimi naona watu wengi sana wanataka kumuonea sana Diamond kwa sababu ya mafanikio yake. Kwa mimi sipendagi mtu anayeonewa pasipo yani unamuonea mtu ambapo hata uonevu haupo. Yale mambo ambayo mimi nilikuwa nazungumza ni fact. Lakini ninapokuja kwenye uhalisia, sipo kweli sijui na ujua. Msione watu wanaongea ongea lakini uhalisia wanaojua. Kwa mimi najua uhalisia halisi. Kwa siwezi kukaa eti namzungumzia sijui msanii fulani msanii fulani msanii fulani. No, mimi ukinikosea nitaongea. Kwa kama kuna mtu anahisi ana uwezo kuongelea H Baba vizuri, aniongelea tuna mimi nimuongelee, afu uone yeye ananijua mimi au mimi ndo namjua yeye.
Hiyo ni homework tu wapi, au sio?
Ndio maana mimi ni mtoto wa Kiislamu, swala tano Mheshimu Allah pekee, namuomba Mungu kila siku anipe mwisho mwema.
kabisa. Ndio.
Simuombei mwenzangu mabaya hata siku moja.
Ndio.
Kwa mimi hata mtu akinikosea anakuja kuwa rafiki yangu, kwa sababu mimi sipendi kukosana na mtu yoyote. Ndio maana tu mwenyewe unaniona niko na Issa Azam siku hiyo, sasa tumecheka. Kuna watu walinuna na kuna watu walisikia H Baba yakutana sasa na Issa Azam, sijui atamfanyaje. Hapana, siwezi. Baba Levo ndugu yangu, tunacheka tunaongea fresh, sina tatizo na mtu yoyote unayemjua wewe. Na kikubwa ambacho hawakijui labda tu niwaambie, yani Diamond kama Diamond wakati anaanza mziki,
Ndio. Ndio.
ameanza kuimba ngoma yake anaenda kamwambie ya pili, ngoma yake ya kwanza inaitwa Sara, nenda kamwambie Sara jinsi ninavyompenda mi Sara. Akaja kuimba nenda kamwambie Sara jinsi ninavyompenda mi. Mimi pale niko naye mdogo wangu.
Waacha wewe masihara H Baba.
Pale niko naye mimi. Show yake ya kwanza kwenda Zanzibar, mimi nimepokea pesa yake yeye, na mkabidhi mdogo wangu maskani kwangu, anaenda kwenye show zangu.
Sina tatizo na mtu. Hata Harmonize wakati anataka kwenda kwa Diamond pia mimi nilikutana naye kabla hajafika, kwa sababu watu wanakurupuka tu, baba sio kumuona Harmonize sijui kwa Diamond ndio sijui ajifanya namjua. No, mimi namfahamu Harmonize kabla sijamuona kwa Diamond.
Ndio.
Namjua vizuri na nilikutana naye, anajua niliplay part yangu mimi ya kusababisha yeye afike kwenye tamasha la Diamond ambalo lilikuwa linafanyika Mbagala za KM pale.
Ndio.
Kafika, Mungu kamsaidia, kaimba vizuri, kapata channel yake, basi toboa fresh. Hivi sasa kwa nini? Na ndio maana hata alipotoka ni naye tukaendelea fresh fresh. Na mimi nataka kufanya vitu vyangu kwa sababu mimi nakupigania wewe.
Ndio.
Ndio safi. Kuna watu wanakuja na kutukana mimi pembeni pasipo kujua, wanahisi mimi nafaidika na wewe. Wengine mpaka kwa hata siku moja mtu yoyote mimi. Allah pekee ndiye anajua. Mimi nasimama kwenye ukweli na nasimama na mtu. Sinaga hizo tamaa za hivyo. Kwa hiyo mimi na respect na mrespect yeye na mrespect yoyote, lakini watu sio kusema eti oh H Baba sasa hivi ndio anahamia kwa Diamond. Sio nimehamia kwa Diamond. Kwa Diamond mimi nipo sababu ni mdogo wangu nilikuwa naye. Harmonize ni mdogo wangu nilikuwa naye. Alikiba nilikuwa naye.
Alikiba ni
Yaani sasa mtu anataka nini? Kwa hiyo watu basi,
kwa hiyo tutegemee siku moja pia utaenda kwa Marioo.
Marioo si mdogo wangu. Marioo mdogo wangu. Naweza nikampigia simu nikamwambia mdogo wangu kuna kitu umekosea. Fanya 1 2 3 ili ufike hapa. Marioo ni mzuri. Support mimi nitamsupport sababu ya kazi nzuri. Kama nakosa mdogo wangu hapo unajikwaa, upita 1 2 3 utafika hapa 1 2 3. Ni mdogo wangu na ni mdogo wetu pia.
Okay. Sawa bana, H Baba mimi
Sasa nini maana ya kuwa sasa maana yake nini?
Ndio.
Mimi naangaliaga tu nacheka. Kaona njua mimi napenda kucheka full time, nacheka nacheka namwangalia mtu anaongea.
H Baba na dakika zimenyishia hapa, nakushukuru kwa time yako.
Mimi mwenyewe nakushukuru sana, respect sana, lakini wape tu taarifa kwamba Clown ishatua Mwanza tayari na inaendelea na usafi usafi, mambo mengine yanaendelea.
Mbi
Tukutane kwenye dukuduku EPH. Ba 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 ba.
Mwamba Beka.
Bongo Trendy TV.